Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kwa majina naitwa Mzee wa Rupo. Angalia Sanga TV, endelea kusubscribe ndani ya Sanga TV. Mimi naangalia Sanga TV, endelea kunicheki mimi nikiwa ndani ya Sanga.
Muulize swali, kocha wa Simba yuko Uturuki au yuko Brazil?
Kocha wa Simba mimi hapa amefundisha Simba. Wewe Konde Boy fundisha Simba?
Hatutaki siasa. Ngoja ngoja ngoja.
Konde Boy kocha nini?
Hatutaki siasa.
Konde Boy kocha nini?
Hawa wametumwa kazi. Hatutaki siasa.
Ah, twende.
Anapokuuliza swali, mjibu swali ndugu yangu.
Haya, twende.
Huyu ukiongea vitu ambavyo havina maana.
Unaruka nini? Twende kazi. Twende kazi. Twende kazi.
Hii clip anafuta.
Twende kazi.
Twende tukajiuza kocha kwa
Twende kazi. Wewe tayari? Si tayari?
Bwana, kama kawaida, hii ndio unavyoona ni mbungi za watani wa jadi Simba na Yanga kama hapo unavyoona. Bwana, leo tumeona Simba Sports Club mchana huu mmemtambulisha Luis Miquissone. Bwana, watani siku ya mwananchi leo hii unawaambia nini kwanza kutambulishwa kwa Luis Miquissone, baadaye tutaendelea kwenye jambo lao.
Bwana, mimi hapa kwanza naomba nisimtaje huyo mtu kwanza. Tumweke pembeni. Naomba interview tusimtaje Luis Miquissone, tumwache pembeni. Tuongelee mengine kwa sababu nikimtaja hiyo hao watu watamwagika hawa. Hao watu watamwagika.
Kwa nini?
Usimtaje Konde Boy hapa.
Kwa nini unaambia hivyo?
Wamekwambia muulize kuhusu kocha. Hawa wanataka kocha, Konde Boy hamtaki. Hawa Konde Boy hamtaki, wanamtaka kocha. Kuhusu Konde Boy achana naye. Utakimbiza hawa sasa, utaharibu mada.
Kocha si ametua leo?
Mali unaiharibu. Wanakuuliza kocha yuko wapi? Kocha yuko wapi? Kocha yuko Brazil.
Bwana, una nini kumwambia mtani?
Ameenda kusomea ukocha.
Bwana, mimi mnamwambia ukweli.
Kocha ambao hana elimu. Unakuwa na kocha ambao hana elimu.
Anisikilize. Huu shehe mimi ni mtani wangu vizuri.
Kaa hivi.
Ndio.
Kwanza wiki hiyo wametangaza kibegi cha kwenda mlima Kilimanjaro. Wamechaguana watu ambao wana afya wa Simba wote wakapanda mlima Kilimanjaro. Wameshindwa. Wameenda kumnunua mpanda milima. Apande mlima akaweke kibegi Kilimanjaro. Si ndio? Tulitegemea Kilimanjaro watavaa jezi zile za zilizozinduliwa, watapanda nazo mlima Kilimanjaro wakatambulisha jezi. Wakaambiwa ndugu zetu, mlima na jezi ya Simba haiwezekani. Yanapanda majaketi maplova ya kutoka Canada yenye sufu ndani, si ndio? Wakaambiwa hizo jezi zenu mkazindulie Pekas au mkazindulie kwenye sherehe zozote zile. Aidha siku ya Yanga kama leo walivyozindua jezi yao, wamesubiri jana tu wazindue jezi, leo ni siku ya nini? Ya mwananchi, ndio wamezindua wamevaa. Shehe tangia wiki iliyopita hana jezi, si ndio? Tunakuja pre-season ni wiki tatu. Wiki tatu za pre-season inatakiwa mtani wangu awe na kocha. Mshindo walioupata kocha Robertinho anadai kakimbia timu Uturuki. Hayupo pale Uturuki.
Masiala wewe.
Hayupo shehe.
Bwana mtani umesikia?
Lingine kuna pre-season ya kwenda makundi manne. Kundi la kwanza limeenda, kundi la pili limeondoka, kundi la tatu, kundi la nne. Shehe jana Chama amepanda ndege kaenda kule.
Na ameshafika.
Sasa ninawaambia tukutane Tanga. Wameomba wasikutane na Azam Tanga, tumewakubalia. Tukutane Tanga. Wameomba Singida mnyonge. Singida kwa hali ulionao mtani si mnyonge. Huna kocha. Singida wana kocha wao, wana kocha wa viungo, wana kipa. Leo hii Simba anamtegemea yule kipao namba 4, Salumu sijui Salumu nani yule. Awe kipa wao, hawa wanatafuta lawama hao. Sisi hao watakuja kutulalamikia ujue. Watakuja kutafuta lawama hawa. Leo hii Skudu yupo uwanjani. Mpanda mipira. Ule mziki wa Monson unamjua Monson kajifunza kwa Skudu. Wananitajia hawa leo wana mchezaji wamemtoa nani Azam na anaitwa nani? Nani? Chilunda. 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 Baba, mtani jipange, alafu msio wanasiasa. Hizi jezi mpeni GSM tenda. Kuiga vitu vizuri sio vibaya. GSM watawaletea jezi nzuri tu mtavaa. Itabaki jezi nyekundu, si hatutovaa jezi yenu.
Bwana.
Leo hii uzinduzi wa jezi wanazindua siku ya Yanga.
Bwana.
Asante sana mwandishi wa habari. Kumbe wanajua Yanga ni kubwa, ndio maana amezindua jana kuamkia siku ya mwananchi.
Subiri, kakujibu swala la kocha, kakujibu, mbona unataka kuondoka mwananchi?
Tuondoke. Anijibu, tuondoke.
Hakujibu. Bwana mjibu swala la kocha, anakuambia kwamba kama utoroka Uturuki, ni kweli hiyo?
Kocha kwa taarifa za msingi sio ziporojo. Kocha mpaka sasa hivi kuna taarifa imetoka na TFF. Nyinyi kama waandishi wa habari mnalijua hilo. Ila tunaongea kwa sababu usema na Yanga tu kwamba inatakiwa kocha update na afanyeje, update na nini? Kinani chake.
Cha ukocha, si ndio? Hiyo mnacholijua.
Kwa hiyo hajasoma.
Sawa. Lingine kuhusu swala Simba kufundisha sasa hivi.
Amuulize hajasoma amesoma.
Kuhusu swala Simba kufundisha. Simba sasa hivi hata kama asije kocha, wanichukue mimi hapa. Ni swala tu bwana eh. Wewe mani kaa pale golini. Kapombe unajua namba yako. Sawa? Enonga mwenzio huyo hapo huyo. Ngoma kaa namba. Yaani swala kwamba wewe kaa pale basi.
Sasa kumbe Robertinho mmemtaka wa nini wakati nyinyi ndio dinosaur?
Si basi tu uharibifu wa fedha mo.
Hajasoma yule ndio maana kikashua basi.
Si basi uharibifu wa fedha tu. Ndio mtumie tuliza basi wewe umeongea. Wewe umeongea maliza. Si mimi nimalize naongea sasa. Sawa? Tulia hivyo hivyo kwanza. Wewe umetaka kocha. Kocha aje sasa, kocha mimi hapa.
Kwa hivyo wanataka kuthibitishia kwamba bila kocha Simba inaendelea.
Nimekuambia hivi, bila kocha Simba inaendelea, hata kinichukua mimi hapa sijasomea ukocha. Ni swala kwa panga tu. Baraka kana namba yako. Leo chama usianze, anze fili. Onana kana namba 7, Konde Boy, hatukupangi jipange mwenyewe. Ngoma kana namba 6 na maana kama Mzamiru. Shida iko wapi hapo?
Brother, huoni kama Simba bila kocha inapotea?
Simba bila kocha inapotea. Kocha gani pote kivipi sasa? Wachezaji kama wale. Kama matikiti yale. Wale wachezaji ambao hawajaachwa. Nisikilize kwanza. Simba ina wachezaji ambaye hajaachwa. Sio mchezaji aliachwa na Simba unchukue wewe. Ah. Hiyo sio Simba. Simba amechukua mchezaji ambaye anavunjiwa mkataba.
Brother, mbali na Simba kuvunja mikataba na nini, Robertinho ameondoka. Ingetokea Nasreddine Nabi hajapata timu mpaka leo, mngemchukua? Utafikisha Simba klabu bingwa?
Hilo la kuuliza hilo. Kwa nini? Hebu jiulize kwanza. Kwa nini Yanga amecheza fainali lakini kumi bora hayupo? Simba saba bora Afrika hii nakwambia. Simba mpaka sasa hivi Super Cup. Hao wakati kama walevi.
Brother, Yanga bora
Unasema?
Wa Yanga bora sio bora.
Hao akina Makudubela. Akina Mkude wamecheza Simba. Makudubela timu yake imeshuka daraja. Huyo Mkude amecheza Simba.
Hebu ngoja nimjibu. Wana Simba wengi huwa wanakariri kwamba kufika namba 8 ubora klabu bingwa ni uwezo wa Simba. Naomba nimueleshe kitu kimoja. Namwambia hivi, hakuna timu ambayo imetisha kama Yanga mwaka huu.
Bahati mbaya hiyo.
Ngoja naongea mimi.
Kunguru kwenye binadamu hiyo.
Yanga imetisha kwa sababu Yanga mdogo wangu mwandishi wa habari ilikuwa namba 7, ilikuwa namba 70, 75 kwenye vilabu bora Afrika.
Kunguru kumnya binadamu ni bahati mbaya. Hiyo inatokea mpaka Ulaya.
Leo hii Yanga inatamkwa namba 16 vilabu bora Afrika.
Kaka,
Subiri shehe, subiri bwana, naongea mimi.
huna pointi ya msingi.
Subiri, nakuja huko uliko, Haya, tumekuja namba 16 vilabu bora Afrika. Ukidownload unamkuta Yanga ananing'inia namba 16.
Sasa
Ndio maana hata kanuni wamekaa wale marais wa FIFA na CAF wamekaa kwenye fainali ya Yanga pale Uarabuni, wameona bora wabadilishe hizi ratiba, washirikisho wabaki shirikisho, wa klabu bingwa wabaki klabu bingwa. Na ndio maana kwa sababu ya Yanga imebadilishwa kanuni.
hawatacheza. Ndio wacheze.
Nakuja kwake tena namwambia hivi, katika vilabu 8 vile vilivyochaguliwa pale juu za kucheza Super Cup, Simba ndio kibonde.
Sasa
Ngoja, ukibonde wake huko hivi. Vilabu 8 vyote, ngoja kaka. Vilabu vyote 8. Ukimchukua Al Ahly ameshabeba kombe. Ukimchukua Mamelodi Sundowns ameshafika nusu fainali, hajabeba kombe brother. Ukimchukua Wydad Casablanca alishawahi kubeba kombe. Ngoja, ukimchukua Mazembe Nglebe Mkongo yule ameshabeba kombe. Ukichukua na timu nyingine zote amefika fainali aiza nusu fainali. Ndugu yangu ajitizame katika zile namba zake anazosema kwamba mimi wa 8. Je, muulize katika mashindano yale ya klabu bingwa Aisha kufika nusu fainali au aishafika robo zake 4? Ndio anazosema mimi mkubwa. Hakuna mkubwa kwenye robo. Wale wanaume wote waliokutana nao pale nusu fainali, fainali kombe, nusu fainali, fainali kombe, wote wote 7, yeye tu ndo mnyonge. Hata ndugu zangu hawataki kulijua kwamba wao ni wanyonge. Kwenye safari moja lazima awepo na mnyonge mmoja kwenda kujifunza, ndo Simba.
kaka,
Tunaelewa vizuri eh?
Brother, mbali na kuzungumzia issue nzima ya klabu bingwa, si ndio?
Yes,
Mwisho wa siku tukubali kwamba leo ni mechi ya kimataifa, Kaizer Chiefs na Yanga.
Yes. Hilo hamjaliongea.
Unaamini katika ushindi wa leo?
Ushindi wa leo mimi naamini asilimia 100 au 75 nenda ukapata ushindi, si ndio eh? Kwa sababu gani? Tunaweka kwamba kwa mfano hawa wenzetu Hawa Kaizer Chiefs walikuwa na muunganiko takriban mwezi mzima, kama sio miezi miwili, mwezi mzima wana muunganiko wa kikosi chao. Sisi tuna wiki ya kwanza pale Africa Town, si ndio? Tulitafuta First 11 na kocha mpya. Kwa hiyo sisi hata kama leo tukapoteza mechi hii kwa magoli mawili hata moja, mimi nawaambia wana Yanga watulie. Chungu kinachopika nyama huwa kina.